Maajabu saba ya kusisimua ndani ya Ziwa Victoria. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Kingmaja TV upate kufahamu mambo mbalimbali yaliyofichika nasi tunayaweka wazi. Leo tunakuangazia historia na sifa ya Ziwa Victoria. Ziwa hili kabla ya kuitwa Ziwa Victoria lilikuwa na majina mengi kutokana na wakazi walioishi kando kando ama ufukweni mwa ziwa hilo. Mfano, kule Uganda liliitwa Ziwa Nalubale kwa lugha ya Kiganda, na nchini Kenya Waluo wao waliita Namlolwe, na huku Tanzania lilijulikana kama Ziwa Nyanza kwa lugha ya makabila ya huko. Baadaye lilipewa jina la Malkia wa Uingereza aliyeitwa Alexandria Victoria aliyetawala Uingereza kuanzia mwaka 1837 hadi mwaka 1901 wakati wa ukoloni. Malkia huyu alituma wapelelezi wake kuja Afrika, na ndipo Bwana John pamoja na Richard waliamua kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya ziwa hili lote kutoka kaskazini hadi wakafanikisha kufika katika fukwe za ng'ambo ya kusini. Mnamo mwaka 1858 wakawa ndo wazungu wa kwanza kuandika taarifa juu ya Ziwa Victoria. Baada ya uchunguzi, waliwasilisha ripoti ya malkia ambaye ndiye aliyewezesha shughuli nzima ya upelelezi, na serikali ya Uingereza ikaamua kuliita kwa jina la Victoria kama sehemu ya heshima kumuenzi kiongozi huyo, kama ilivyo kwa maeneo mengine kupewa majina ya viongozi wakubwa na mashuhuri duniani. Ziwa Victoria ni ziwa ambalo lina maajabu yake na sifa zake. Moja ya sifa zake kubwa, Ziwa Victoria lina upana wa kilomita za mraba 69,584. Na namba 2, Ziwa Victoria linakadiriwa kuwa na urefu wa kina kuanzia mita 80 hadi mita 84 ambazo ni sawa na futi 262 hadi futi 277, lakini maeneo mengi yana wastani wa kina cha mita 40 sawa na futi 130. Sifa nyingine ya Ziwa Victoria ni ziwa ambalo limegawanyika katika nchi tatu, yaani nchi ya Tanzania, Uganda na Kenya. Upande wa Tanzania ziwa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 33,700 sawa na asilimia 49 ya ziwa lote. Na nchini Uganda ziwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 31,000 sawa na asilimia 45 ya ziwa lote. Na nchini Kenya pia lina ukubwa wa kilomita za mraba 4,100 ambao ni sawa na asilimia 6 ya ziwa lote. Sifa ya 4, Ziwa Victoria bwana linakadiriwa kuwa na aina zaidi ya 500 za samaki, japo tafiti zinasema kwamba asilimia 40 ya aina zote za samaki zipo mbioni kutoweka kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kibinadamu na zile za asili. Twende sifa ya 5, ni ziwa lenye visiwa zaidi ya 100 ambavyo hukaliwa na watu na vingine havikaliwi na watu. Na sifa nyingine ya 6, ziwa hili ni la kwanza kwa ukubwa barani Afrika na la pili kwa eneo lenye maji baridi duniani baada ya ziwa Supa la Marekani, lakini pia ni la tatu katika maziwa yote duniani. Sifa ya 7, ni shughuli kuu zinazofanyika katika ziwa hili ni uvuvi, usafirishaji, utalii, uvunaji wa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya majumbani na maeneo mengine. Pia sifa ya 8, ziwa hili hupokea maji kutoka mito mikubwa kama vile mto Kagera, mto Mara. Mbali na hapo, ziwa hili humwaga maji yake katika mto Naili. Hili ndio Ziwa Victoria na maajabu yake. Kwa makala bora kama hizi, naomba subscribe channel hii ili mtu wa kwanza kupata makala zetu mpya tunazoachia katika channel yako ipendwa ya Kingmaja TV. Asante sana.